Haya, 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 kila mtu aketi, kila mtu aketi tafadhali. Abdalla huyu ataomba. Abdalla, Bishop Jackson Makapia na Bishop Jackson Ong'ong'o tafadhali. Kila mtu aketi, kila mtu aketi, kila mtu aketi, kila mtu aketi, kila mtu aketi. Haya, haya, Butere hoye! ANC hoye! UDA hoye! Ford Kenya hoye! Kenya Kwanza hoye! Asante sana. Tunataka tuanze mkutano wetu na tutaanza na maombi. Maombi ya kwanza yatafanywa na Sheikh Abdalla. Keti kama hauna Collins hapa kwa dais, watu waketi sasa. Tuketi tafadhali, kwa heshima ya viongozi wetu tuketi, wale ambao wako hapa mbele kwa dais. Haya,
Haya, ndugu zangu Waislamu pamoja na Wakristo, tuweke imani pamoja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikisha wageni kufika na kufungua mkono wetu inshallah. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Ewe Mwenyezi Mungu nakushukuru mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Amin.
Ya Rabbi, umetembeza wageni wetu kufika eneo hili la Butere ya Rabbil Alamin.
Amin.
Kila mmoja na nia anayetafuta Mwenyezi Mungu amjalie awe mwenye kupata ya Rabbil Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, katika njia ya dhiki, njia ya bugdha, njia ya kisirani zote Mwenyezi Mungu azidi kuwaondolea ya Rabbil Alamin.
Amin.
Mwenyezi Mungu kuna bullfighter kumfakia malengo yake na azidi kutuwakilisha mwaka huu ya Rabbil Alamin, mwezi wa 9 ya Rabbil Alamin.
Amin.
Mwenyezi Mungu anachukua kijana wetu Cleophas Malala, kijana mdogo, Mwenyezi Mungu hana akili mingi, lakini wewe Mwenyezi Mungu muongoze katika akili zake ya Rabbil Alamin.
Amin.
Ukamjalia akili ya kulea watu wa Kakamega ya Rabbil Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, kuna kila anayetafuta kiti, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu amjalie kiti anatafuta apate ya Rabbil Alamin.
Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie njia zao za kuongea ndimi zao katika watu wanaoongea ndimi za kisasa ya Rabbil Alamin.
Amin.
Mambo haya tunachojua kwako ni kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu siku hii uliijua wewe mwenyewe uliipanga, na sisi tuko hapa kwa mapenzi yako. Baba wetu, kila uongozi unatoka kwako, na wale wa kuaminiwa wao hupata uongozi huo. Hawa wamekuja mbele zetu, nasi tuwaweka kwako, na kwamba Baba wetu wa mbinguni, wanapotembea na kuongea na watu wako, wainue. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwamba neno lako liwe taa ya miguu yao katika kutembea kwao, simame pamoja nao. Baba wetu, wanapokutana na wenzao, wacha amani yako ipitayo fahamu zote iwalinde. Tunapoanza mkutano huu, wacha jina lako litukuzwe, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
asante sana, tuwapigie makofi tafadhali. Butere hoye! Butere hoye! Salamu za Senator Cleophas Malala tuone tafadhali. Salamu za the Bullfighter Boni Khalwale. Salamu za Mama Hadija Nganyi. Namuona pia salamu za nani? Daktari Koni Lusweti. Tumpigie makofi tafadhali. Haya, tuko na daktari mgeni pia anaitwa Dr. Beatrice Inyangala. Wamama tumpigie makofi tafadhali. Moja kwa moja nachukua fursa hii kumuita kiongozi wa area hii, MCA, former MCA, former mayor, kiongozi shupavu Koi, tumpigie makofi tafadhali.
Haya, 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 viongozi wetu, Mheshimiwa Boni Khalwale, Mheshimiwa Cleophas Malala, bila kusahau wale ambao tuko nao, mama wetu ambao wanaania viti za kaunti, watu wetu wa Kenya Kwanza, na wasalimu hamjambo.
Nataka mjue salamu yetu ni kwamba nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Asante. Kwa sababu ya muda nitachukua nafasi kidogo sana. Nataka niwashukuru kwa kuchukua nafasi yenu na kusikiza mwaliko, na tuombe msamaha kwa tumechukua muda mrefu kuliko ile masaa tulikuwa tumewaambia. Viongozi wetu ambao mko hapa, sisi kama watu wa Butere, ningelipenda mjue ya kwamba sisi tuko Kenya Kwanza. Unajua watu wengine wanafikiria eti Butere na Azimio. Ile maneno wamefanya tunaweza kuwa huko kweli. So nataka viongozi wetu mkiwa hapa mkae mkiwa na uhuru kama mmerelax, mkijua kwamba sisi watu wa Butere hatupangwingwi, tunajipanga wenyewe. Ama mko tayari kupangwa? Nataka nichukue muda kidogo niwaambie vile mnajua mimi nimesimama kiti ya ubunge, na vile nimesimama kiti ya ubunge, mnajua mimi tu ndio naweza pelekana na huyo Tindi mbio. Mnajua mimi simuogopi, si ni kweli? Mimi nakatazanga yeye kwa macho, si ndio? Nataka nipeane point mbili peke yake. Ningeliomba mniunge mkono nikuwe mbunge wenu ili tuweze kusomesha watoto wetu. Kuanzia 2019, 2020, 2021, 2022 hatujaona basari na pesa serikali imeleta pesa mingi sana hapa. Si ni ukweli? Mimi nataka mnipe nafasi, nitahakikisha ya kwamba nitakuwa nafanya kazi vile nilikuwa nafanya nikiwa MCA wa ODM. Mnajua tulikuwa tunahakikisha watoto wa yatima wanasoma, watoto wa maskini wanasoma, na tunapeana hiyo basari mchana, tunaweka list kila mtu anaona. Si ni ukweli? Nataka jambo la pili, mjue mambo ya miradi. Tunataka tukiwa na mradi mahali, mnaona iko gorofa imejengwa hapo. Watu wa Shirotsa hata wajui hiyo gorofa ilijengwa na nani, pesa ya kujenga ilikuja ngapi, na hiyo cheki ililetwa saa ngapi. Mlisikia tu gorofa inajengwa, si ukweli? Tunataka tufanye vile tulikuwa tunafanya kitambo. Tukitaka kuwa na mradi mpaka nyinyi mjue ni mradi gani, na mkuje hapo mchana na mtengeneze kamati ile inaitwa PMC, na msimamie hiyo kamati. Nyinyi wenyewe pia wamama mfanye kazi hapo, mkipata kitu kidogo hapo. Sio maneno ya kuleta mradi, mnaweka gorofa milioni 14 na mnaandika milioni 20, mnakula milioni 6. Hiyo ni kuibia sisi watu wa Butere. Jambo la mwisho nataka niwaambie, kuna shida kubwa sana hapa gavana. Mpatie gavana nafasi asikie. Iko maneno hapa itasumbua wewe ukishakuwa gavana, Mheshimiwa Malala. Hawa watu waliambiwa kila mtu aende kwa KRA, achukue pini ya KRA, apeleke kwa ofisi ya mbunge, aende apewe stima. Hawa watu wote hawana stima, na kwa sasa hivi wanadaiwa na KRA kila mtu shilingi 10,000 10,000. And you know just because of simple reason. Waliwaambia wachukue KRA na wajui kama kuna kufile returns. Kwa hivyo kwa miaka 5 serikali inakudai shilingi 10,000 kama unajua ulipeleka pin namba yako kwa ofisi ya Tindi. Na wengine mlipeana mpaka photocopy za title deed. Mchunge sana mashamba yenu inaweza pigiwa kengele na serikali. Msiseme sikuwaambia. Kwa hivyo ule mtu atakuwa na hiyo jukumu la kusaidia nyinyi ni huyu Malala tu akishakuwa governor. Mmesikia vizuri? Nikimaliza la mwisho ambalo ni la maana sana. Rafiki yangu hako hapa nataka nimkaribisha aongeleshe Mheshimiwa Nanjendo. Lakini lazima tukubaliane. Mimi na Nanjendo tukisema tusimame kura sisi wote, Tindi atatuangusha. Lakini tukikubaliana mtu mmoja kati yangu na yeye asimame, Tindi nyumbani saa 2. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Tusidanganyane, si ndio? Mheshimiwa Nanjendo, kwa sababu viongozi wako na mkutano mwingine Khwisero, karibia ukuje uongee. Na wewe tumekuwa na wewe kansela, tumekuwa na wewe MCA, tumehangaika na wewe, lazima tuelewane tu, sisi ni marafiki bwana.
Basi mulembe mwesi Emirembe cha Boni Khalwale, emirembe cha Senator Gavana Malala, emirembe cha Korokoro. Basi mimi kwa majina naitwa Habel Nanjendo Buchuru, ile jina ingine inajulikana hapa Butere Korokoro. Leo tuko na furaha kubwa katika Butere, tumepata wageni na tuko na gavana na pia tuko na senator na tuko hapa na pia na viongozi wetu wa Butere. Kwa vile wanataka kwenda mahali,
Kwa vile wanataka kwenda mahali, mimi nitaongea maneno machache. Mimi nimesimama kura ya Butere kama mbunge, na mimi nimekuja kwa chama ya ANC. Baada ya kutoka kwa ODM, mimi niliingia kwa chama ya ANC ya Musalia Mudavadi. Mnasikia? Tunataka tuweke maneno yetu ya Butere straight. Hatutakubali mtu kutoka kule akuja aanze kutupanga sisi hapa Butere. Hatutakubali mtu kutoka kule akuje tukosana na huyu Mike Boy. Maneno ya Butere, kama mmekuja hapa kuongea maneno ya Butere, muachie hao watu wa Butere. Tutakaa chini na tutasolve, na hiyo maneno yetu tuko nayo tutakoma hivi. Juzi kama wewe ni kiongozi, if you are a leader, kweli wewe unatafuta kuwa kiongozi katika Kakamega County, huwezi anza kupanga watu
huyo atakaa hapa, huyo akae hapa, huyo akae hapa, na sisi watu wa Butere tukiamua tukupange, sisi watu wa Butere tukiamua wewe utakaa hivi, tutakuwa tumekupanga. Na sisi watu wa Butere hatutaki maneno ya vita. Sisi Boya
kwa chama ya UDA, Korokoro kwa chama ya ANC. Hiyo ni kazi yetu viongozi wa ANC. Malala ako hapa pamoja na Mudavadi. Maneno ya UDA, Mheshimiwa Bon, my best friend, ako hapa, wanatengeneza na deputy president wetu. Basi wakishaelewana, sisi tutakaa chini. Nyinyi mnafikiria huyu Boy na mimi hatuwezi ongea? Mbona mnataka, mimi nauliza, mbona wewe umekuja hapa kupanga watu wa Butere? Alafu unaenda kule Vihiga, unaanza kupanga maneno ya Butere huko. Sisi watu wa Butere tu. Shukuru. Naomba shukuru. Nimeenda sio kupira Korokoro ikure mkono ikure ndura.
Ala.
Bwana wewe. Unajua kwa kumlinda kwa kana bwana. Kwa kemkemtere tokate mlei na tunalala Mheshimiwa Boy. Vile umesema mimi nakuunga mkono ya kwamba hatuwezi enda kuwacha watu wawili. Sisi mambo yetu kubwa, Mheshimiwa Gavana Malala, ni kutoa ule mtu anaitwa Tindi wa Mwale wapi nje. Wewe huwezi kuwa kiongozi, unataka kuwa na kiongozi na wewe kila siku wewe unaruka, kila siku unaruka hapa, kila siku unaruka hapa, kila siku unaruka hapa. Wacha niongee kitu moja kabisa. Mimi niliamua kuingia kwa chama ya ANC kwa sababu ile maneno alikuwa amefanyia ndugu yetu Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi alikuwa anatembea na viongozi, wanakaa na yeye, wengine anawasaidia wakapata hiyo vitu. Anatembea na wanapiga bei, anatembea na wanapiga bei, anatembea na wanapiga bei. Waliwacha Musalia Mudavadi kwa mataa, wengine wameanza kuingiwa, manake wanapiga bei. Wewe kama ni kiongozi umepigwa kura, wewe ni kiongozi, mbona unafanya biashara kwa mwenzako? Sisi tunataka tuambie Tindi, yeye anazoea maneno ya kufanya munada, yeye ni mtu wa kufanya munada. Sasa saa hii amefungwa kamba kwa shingo, hakuna vile anatoka pale bwana, kama sio Korokoro.
Naonana naye mundu kumundu. Naona bana wewe. Bwana gavana, ujisikie huko nyumbani, watu wengi. Na mimi nataka niseme hii kitu wazi, hata kama watu wa mtandao waongee. Watu wengi wanasema Malala ni Mjaluo. Huyu Malala sio Mjaluo, huyu Malala ni ukoo yangu, Malala ni mulukoho. Alangalala lakini mwana hivi. Yayananga papa. Kwa hivyo maneno ya propaganda, mtu kama umeshinda kutafuta kura yako naweka propaganda kwa watu wengine, wewe mwenyewe utabeba msalaba yako. Kwa hivyo wewe Malala tafuta kura, Boni Khalwale mseneta wewe tafuta kura. Mimi kama korokoro, mniangalie vizuri, si mnaniona vizuri, si munalengo mlai basi akandi kekutenda kuleta kukasi ulai nikupanga ulai na makwa kejira munjira shina yanywe. Asante sana Mheshimiwa Mike, kuja tumalizie na muda asifanye makosa siku ingine kuongea kwa Boi kama mimi niko karibu. Muda asifanye makosa kuongea kwa aongee kwangu kama Boi ako karibu. Huyu ni rafiki
Nanjendo Bushuru. Wa pili Mike Boi, watatu ni huyo mwingine. Mlio mna kura yako. Asante sana Mheshimiwa Boi, maliza.
Haya, haya, asante sana. Mheshimiwa Shakabolo Bulai. Wacha nichukue hii nafasi. Halo. Abandu bebutere. Mwenya mwine kuta minyororo chimulimo chimwabo wande mwo nende obujumbe bwisaino bulawo. Paka mukupata ikura abundana. Shimunyorere. Mukupata ikura abunda. Lakini nanje nacha kukubolanga nabolanga ila nusu kuba barafiki. Meko abiri kwa ramba nakuo. Haya haya. Kwa mbene babiranga omanyene ndabira omurafu kwanje nanjendo. Iko khatsimoni. Seliko miaka chibiri nyuma ilia. Shaurira ta. Nembira shaurira ta. Panga natire mutsimbali. Lakini lani sasa nembara yule na kusanda lubulai. Wale wanataka MCA wako hapo tuwatambue tu wasimame tu. Walikuwa washaongea eh? Good. Oh, wanataka waone. Ngoja kule hapo mbele. Ah, wamesema wameongea. Sawa sawa. Najua viongozi wanaojua. Wacha sasa tukaribishe Mheshimiwa Governor in waiting, Mheshimiwa Cleophas Malala akuja achukue. Weka muziki Cleophas ndani.
Haya, asante sana. Butere Mlembe, hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza ama ile Azimio? Najua mpaka nijue naongea na kina nani. Naweza kuwa mimi ni mhubiri, mimi ni priest wa Katoliki na nimeingia kwa msikiti, nianze kuongelesha watu ambao hawaelewi Biblia, ama mimi ni imam na nimeingia kwa kanisa ile ya Roho. Sasa mpaka ni confirm, nataka kuconfirm kama nyinyi, nikikuja hapa niliambiwa kwamba uko Butere ni watu ya Raila Odinga. Hebu tuone mikono ya watu wa Raila. Kama wewe ni mtu wa Raila, inua mkono juu nione. Wacha tuone tu. Watu wa Raila, inua mkono, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Raila, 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 Raila. Haya, wacha tuangalie. Hebu tuone watu wa Ruto, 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 Ruto. Sasa walidanganya mimi bwana. Sasa ninaweza ongea. Sasa niko nyumbani. Mimi leo tumekuja hapa kama timu ya Kenya Kwanza. Na sisi kama timu ya Kenya Kwanza tulikaa chini. Mimi nasikia hii maneno ambayo Boi na Korokoro wanafanya, mimi nashangaa. Hii ni kesi kidogo sana. Kama Musalia Mudavadi na William Ruto walikaa chini wakaelewana, kama Cleophas Malala na Bon Bullfighter tulikaa chini tukaelewana, sasa hii Korokoro sijui na Boi inaweza tusumbua kweli? Hiyo ni rahisi sana.
So sisi tulikaa chini kama Kenya Kwanza, tukaelewana kwamba tukuwe na lineup yetu. Lineup yetu, kila mtu ako na nafasi yake ya kucheza kwa uwanja, na wale makochi wetu wakasema kwamba viti vyetu vya county ni muhimu sana, hii county ikuwe chini ya Kenya Kwanza, kwa sababu ukienda kule Homa Bay hauwezi pata governor wa UDA ama ANC. Ukienda kule Migori hauwezi pata governor mwingine kama sio wa ODM. Ukienda hapa Siaya kila mtu wako kwa ODM, hata wendazimu wote, ng'ombe zote, kila kitu wako ndani ya ODM. Hapa nyumbani sisi kwa jamii ya Waluhya ni lazima serikali zetu, ni lazima sisi tujitawale sisi wenyewe. And that is why tulijua kwamba kama mimi na Mheshimiwa Khalwale sisi wote tutatafuta kiti cha ugavana, tutakata kura zetu ndogo ndogo na tutashindwa na wale watu wa Azimio. Tulikaa chini, baba yangu huyu Khalwale, that is why mimi namheshimu sana, yeye akasema kwamba yeye ndio alinishika mkono nikawa MCA. Mimi nilitoka nikaenda kusimama kwa wodi ya Wesuha inaitwa Mayakalo, na huyu Khalwale akaongelesha Wesuha wake wakanipatia mimi kiti ya MCA. Ni kama tu mtu atoke huko Malava Mkabaras akuje asimame hapa Shianda Marenyo akuwe MCA, sio itakuwa heshima kubwa? Ni huyu Boni alinishika mkono nikawa MCA. Boni akanishika mkono nikawa seneta wa kaunti Kakamega. Akasema haezi zaa mtoto tena uwe huyo mtoto. Akasema kwamba kwa kinyang'anyiro hiki tutakubaliana kwamba mimi nipeperushe bendera ya ugavana na yeye akuwe seneta wa kaunti ya Kakamega. Hiyo line up iko mbaya kweli? Siko sawa? Na mimi nimesema nataka kukuwa gavana wenyu kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wa kutoka chini, naelewa shida za watu wa chini. Nimekuwa MCA, nikawa deputy speaker, nikawa senator, nikawa deputy minority leader. Tunapanda tukienda, kwa sababu naelewa shida za watu wa chini. Shida ya kwanza ambayo mimi nimeelewa ni ya kwamba maneno ya elimu, nyinyi wazazi mnaambiwa kila wakati ati kuna free secondary education, lakini mnapeleka watoto shuleni, mkifika huko wanafukuza watoto waende walete pesa ya lunch. Mimi nataka mkinichagua kama gavana wenyu, mimi nitahakikisha serikali yangu imelipia all day scholars lunch. Hakuna mzazi atalipa shilingi hata moja kupeleka mtoto shuleni. Mimi najua tuko na wamama hapa na vijana ambaye bado wanazaa watoto. Utaona kwamba kuna watoto wadogo wa nursery school naita ECD. Mtoto anatembea kilomita 4 ama 5 kuenda kwa ECD school. Mimi sitaki watoto wetu wa umri ndogo wakuwa wanatembea kilomita 5 kuenda shule, kilomita 5 kurudi. Mimi mkinichagua kama gavana wenyu, naenda kuhakikisha kwamba tumejenga ECD katika villages. Sio lazima watoto watembee waende kwa shule 10 kilometers away. Sitaruhusu mtoto yoyote kuvuka mtoni kwenda kutafuta shule. I will bring schools next to our doorsteps. Mimi najua basari watu wameanza kufanyia siasa. Kama hukupigia mbunge kura, haupati fomu ya basari. Kama hukupigia MCA kura, haupati fomu ya basari. Mimi sitaki tufanye siasa na masomo ya watoto wetu. Mimi sitapeana basari kwa mbunge ama kwa MCA. Mimi nitapeana forms za basari, mtachukulia kwa shule, kwa headmaster. Hapo ndio watu wanajulikana nani ako na mtoto, nani hana mtoto. MCA hajui fee balance ya watoto. Headmaster ako na list, anajua ni nani ameshindwa kulipa school fees. So nyinyi hamtaenda kwa ofisi ya MCA kuchukua basari, mtaenda kwa secondary school ile ambaye mtoto wako anasoma. Mimi nimesema wamama, it is going to be my duty to restore the dignity of our women. Wamama wengi wetu Wamekosewa heshima. Kazi yao imekuwa tu kuenda kwa mtoni kubeba mitungi kwa kichwa na kurudi nyumbani. Mimi nataka tukomeshe hiyo, kwa sababu mama anaenda mtoni mara 5 6 kwa siku. Ikifika jioni mgongo imechoka, haezi fanya kitu yoyote bana. Ukweli ama uongo? Mimi mkinichagua kama gavana wenyu, mimi nitahakikisha kwamba nimeleta pipe to water, mumepata tap zenyu katika boma zenyu, msikuwe mnaenda katika mtoni. Mimi nataka kukomesha watoto wetu wadogo wasichana wakitoka shule wanaenda kwa mtoni na huko ndio wanapata mimba za mapema. I must stop that. Nihakikishe kwamba watoto wakitoka shuleni maji iko katika tap yao. Mimi najua tuko na wamama hapa ambao ni wazee, ambao magoti yao, magoti imechoka, na mama anawekewa beseni kwa bafu chini ati ainame aoge kwa bafu chini. Mimi nataka hiyo maji ikifika kwa nyumba zenyu ni kuweka tu pipe inaenda juu, muoge kama mumesimama kama wazungu. Mambo ya wamama kuinama inama kwa bafu nataka tukomeshe. Wamama oye! Vijana oye! Mimi mkinichagua kama gavana wenyu, mimi najua ya kwamba tuko na wazee ambao wako na miaka 60 kwenda juu. Tuko na wamama ambao wako na miaka 60 kwenda juu, hawafanyi kazi, hawapati pesa yoyote. Mimi nataka kuhakikisha hao wazee na wamama ambao hawafanyi kazi na watoto wa miaka 10 kurudi chini ambao hawafanyi kazi, mimi serikali yangu itawachukulia NHIF card. Hakuna kulipa shilingi hata moja mkienda kutibiwa kwa hospitali zetu za county government. We must protect our parents. It is my duty as your governor kuhakikisha kwamba wewe mama, ugonjwa yako ya arthritis mimi serikali yangu imetibu. Ugonjwa yako ya sukari mimi serikali yangu imetibu. Mimi ninajua vijana wetu wamefinyika. Vijana wengi wanakunywa pombe kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Mimi nataka nilete heshima ya vijana wetu. Our youth, we must restore your dignity. Nataka nikikuja hapa Butere, kijana avae viatu kama yangu, kijana akuwe na shati smart kama yangu. Mimi nitafanya hivi kuhakikisha vijana wetu wako na pesa katika mfuko zao. Mimi najua serikali ya county government imekuwa ikipeana contracts na kazi kwa matajiri peke yake. Ati kama hauna greda, hauna doza, hauna trakta, hauna lori, hauwezi pata contracts ya barabara. Mimi mkinichagua kama gavana wenyu, mimi hizo contracts kubwa kubwa nitapatia wale wadosi ambao wako na hizo magreda, lakini barabara ndogo ndogo za kuingia ndani ya maboma za watu, kwa kizungu tunaita feeder roads. Hizo feeder roads mimi nitapatia vikundi za wamama na vijana walime na jembe, wapate pesa katika mifuko zao. Mambo ya Butere Town, ati tunapatia mdosi ati yeye ndio anapewa contract ya kufagia Butere Town. Mimi nitahakikisha kwamba yule mama mboga mwenye anauzia hapo na kiteo yake tunampatia kazi ya kufagia, anafagia hapo, tunamlipa, ndio anarudi kuzidi kuuza mboga yake kama amesimama pale. Sasa nyinyi mmesikia nikitukana mtu yoyote kweli? Si mimi nauza sera yangu tu. Sasa hii kura mnisaidie tafadhali bwana. Mimi naomba tu bwana. Wamama, mimi naomba tafadhali. Mtasimama na mimi? Wangapi wanasema Cleo Malala for governor? Ama mnanienjoy? Ama mnanidanganya? Ama mtanikula mniache? Mtasimama na mimi? Iko ndani ya roho. Ndani. Tukaribishe Mheshimiwa Washiali ambaye ameingia pia na sisi hapa. Mimi namalizia nikisema ya kwamba mimi ni kijana ambaye niko na heshima. Mimi naheshimu wazee.
Mimi naheshimu watu ambao wako na umri ya baba yangu, Mheshimiwa Khalwale na Mheshimiwa Washiali. Mimi najua Oparanya ni umri ya baba yangu. Mimi siwezi angalia Oparanya kwa macho nianze kumuongelesha ama kumwambia maneno fulani. Kama niko na jambo, mimi natuma hii wazee wenzake Boni Khalwale na Washiali wamwambie. Na mimi nataka kukutuma wewe Boni uende uambie Oparanya, sababu mimi siwezi mwambia, si ndio? Mimi nataka kuambia Oparanya aende asome kitabu ya Mwai Kibaki. Mwai Kibaki vile alimaliza kuongoza Kenya, alienda nyumbani akatulia, hakutuwekea kiongozi by force. Boni, I want you to go and advise your age mate ya kwamba yeye amefanya miaka 10 yake, ile yake mzuri amefanya, tunashukuru. Yale ambayo alifanya mabaya tutarekebisha. Yeye aende Mabole, mimi kama gavana nitahakikisha pension yake atakuwa anapata tarehe 26 kila mwezi. Nitahakikisha madawa kama ni mgonjwa anapewa, si ndio? Nitahakikisha bibi yako sawa. Mambo ya kuandika wafanyakazi kwa boma nitamwandikia mambo yake akae hapa Mabole na usalama. Mambo ya yeye kutuletea mtu, Oparanya amechagua mtu ambaye anataka kuchukua mtu ambaye ako na ukoo na yeye. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Anatuletea mtu, lakini mimi najua kwamba ni haki ya Oparanya kuleta mtu kwa sababu yeye ni kiongozi kama mimi, lakini siachague ni mtu aina gani. Yeye ameenda kuchukua yule mtu ambaye mlisikia aliiba pesa ya stima Kenya nzima, 10.2 billion aliiba pesa ya stima. Mimi nauliza, watu wangapi hapa hawana stima katika nyumba zao? Hebu tuone. Huyo mtu ndo alikula pesa yako. Sasa wewe utachagua mtu ambaye amefanya unaona na koroboi? Huyo mtu yeye anakuja hapa Butere, wakati Raila anakuja ndio anaonekana kwa watu wa Kakamega. Ati anakuja wanamuinua mkono ati huyu tosha, wakati Raila anakuja. Raila akienda, yeye pia anaenda. Mnajua kwa nini haezi tembea? Ni kwa sababu EACC na polisi wa DCI wanatafuta yeye. Anatembea na cash bail kwa mfuko, wakimshika wanamweka ndani. Sasa amejificha. Sisi nataka kuambia tafadhali, msichague kiongozi ambaye ako na kashfa ya wizi, kwa sababu huyo kiongozi mkimchagua atashikwa and he will be impeached. Mimi nawaomba tafadhali, msimame na kiongozi. Mimi sijaishtakiwa kwa wizi yoyote tangu nizaliwe, sijawahi shtakiwa. Mimi sina tamaa. Mimi unaona, mimi ni mtu ambaye niko na bibi mmoja tu ambaye napenda. Mimi sina tamaa ya kuangalia msichana mwingine. Mimi napenda tu bibi yangu peke yake. So msichague viongozi ambao wako na tamaa. Mimi nawaomba tafadhali, msimame na mimi. Mtasimama na mimi? Huyo jamaa mumeona juzi, huyo jamaa ambaye Oparanya anatuletea, ati yeye ndio mara yake ya kwanza kujiandikisha kura. Hajai piga kura na ako na 61 years. He is a first time voter. Ati anaitwa Baraza huyo mtu. Ati yeye amejiandikisha juzi, tangu azaliwe hajai pigia mtu mwingine kura. Ati kura ya kwanza anaenda kupiga ni kujipigia yeye mwenyewe. Huyo jamaa hajai kuja aishi na sisi hapa. Amekuwa Nairobi miaka zote 15. Mimi mumeonanga mimi nikikuja hapa, vijana tumechezanga na nyinyi mpira, na kileta mpira yangu hapa, tumekuwa na nyinyi. Elect a leader who is accessible. Elect a leader mwenye mnajua na mnajua historia yake. Mimi nawaomba mtasimama na mimi, mko na uhakika? Na mkinipigia mimi kura, mimi naomba mpigie pia William Samoei Ruto kura, kwa sababu Ruto ametuheshimu katika serikali yake, ametupatia 30%. Hiyo nitaachia Khalwale, atakuja kueleza ni nini iko katika hiyo 30%. Ruto ametuheshimu Ukiangalia lineup yake, tuko na Mheshimiwa Ruto, tuko na Mudavadi, tuko na Wetangula, tuko na heshima. Lakini kwa Raila, Raila amejichukua, yeye ndio president. Deputy President Kalonzo, Prime Minister Muhoho Kenyatta. Kwa kichwa ya Raila anaona Mluya atatawala baada ya 30 years. Yeye aende 10 years, Kalonzo aende 10, Muhoho Kenyatta 10. Sisi Waluya ni nani alituroga? Ukiangalia lineup ya watu wa Kenya Kwanza Waluya ambao wamesimama, Mudavadi anasimama kura, Wetangula anasimama kura, mimi nasimama kura, Boni Khalwale anasimama kura, Boy anasimama kura, Korokoro anasimama kura. Lakini lineup ya Waluya ambao wana support Raila wote hawasimami kura. Oparanya hasimami kura, Atwoli hasimami kura, Eugene Wamalwa hasimami kura, Jirongo hasimami kura, Mukhisa Kituyi hasimami kura. Nyinyi mtafuata nani sasa? Simufunguke macho bwana. Hao majamaa wanatafuta nafasi zao za kutunza hao na familia zao. Oparanya anatafuta, anajua amemaliza miaka zake, anatafuta kukua tu waziri ndio yeye apate. Ajali walio atapata nini? Raila vile alikuja hapa Sabatia hakutuambia serikali yake anatupatia nini. Alikuja kuinua tu watu mkono, anainua anasema huyu tosha, ati baraza huyu baraza ndio inatosha huyu. Tindi Mwale alishindwa kuinua mkono ya Tindi Mwale akainua kichwa. Sasa nyinyi ni watu wa kupangwa kweli? Mimi nimekuja kuwaomba, kiongozi ni kiongozi wa msimamo. Kiongozi ni kiongozi wa msimamo. And I want to say here, nikiwa hapa Butere, Mheshimiwa Tindi Mwale, you are a letdown to the people of Butere. Mimi, wewe na Mheshimiwa Khamala tulikuwa katika mstari wa mbele kunegotiate maneno ya Musalia na Ruto kufanya kazi. Wakati tulikuwa tunaenda kuona Ruto kila siku, sisi, mimi, Tindi alikuwa na kaenda, alikuwa driver wetu katika gari yangu, anaendesha gari, tunafika kule tunaongea, tunaongea. Wakati tulikubaliana ya kwamba sisi Waluya bargain yetu kwa Ruto ni nini? Ruto akatuambia atatupatia 30% of government, akatuambia atatupatia 7 ministers, akatuambia atatupatia 30% of development. Tindi alidhania ni biashara ya pesa. Wakati Ruto alisema I am not giving you money, I am giving you positions that will help your people, Tindi Mwale akaenda akanunuliwa na ile kitu inaitwa DAP. Akaambiwa kwamba atapewa 20 million. Kwa hiyo DAP walipewa deposit ya 2 million peke yake. Wakati walishaingia ndani wakampatia na shilingi 50,000 kukuja kupaka rangi ofisi hapa Sabatia. Wakampatia hiyo pesa akidhania watampatia ile balance. Tena Eugene Wamalwa akaambia Tindi pesa imeisha, hakuna pesa. Tindi akaona tena hii DAP haikaliki, akasonga tena kwa Raila. Sasa sio ni mtu wa biashara. Mimi nataka kuomba, Tindi is my brother. Ndio mlukoho mnatsiri. Huyu ni baba yangu huyu Korokoro. Paka tusaidie watu wa Butere. We must open our eyes. Tusifanyiwe biashara. Tindi, umekuwa hapa ukitukana sisi, ukisema kwamba ukitukana Raila, ukisema Raila aliangusha Mumias Sugar. Wewe ndio umekuwa hapa juzi kwa hii uwanja ukisema Raila yeye amechukua maendeleo yote amepeleka Kisumu. Wewe Tindi, rudi uambie hao wa Marama hiyo maendeleo yenye Raila alipeleka Kisumu ameleta hapa Marama. Rudi uambie hao Marama hiyo factory yenye Raila aliangusha Mumias ameiamusha. Tell us the reasons why you changed your mind, because we know it was for monetary gains. Mama huyu nataka kuintroduce kwa huyu mama. Mimi nimesema kwa serikali yangu mimi nitakuwa na mgao nusu, wanaume nusu, wamama nusu. Unanisikia? Nikichagua mwanaume mmoja, nachagua mama moja. Ama mnataka tuweke wanaume Nyinyi mtasema. Mimi nimesema serikali yangu nusu. Hata nikiandika watu kazi, watu wa kufagia, Nikiweka mama mmoja, naweka kijana. Mimi huyu mama anatoka kule Kabras, yeye amekuwa mkurugenzi kule UN. Nataka awazungumzie. Tunataka huyu mama akuwe kwa ofisi ya naibu wa gavana, so that tuwe na pia mama ambaye anaweza kuwa deputy governor katika Kakamega County. Mnataka kusikia sauti yake? Wacha tumpatie interview tuone kama ni mama ambaye ako na, unajua kuna wengine wamefanya kazi huko nje na hawaelewi mambo ya siasa, si ndio? Tupatie interview. Haya.
Abacheni befu boli yali inyanga ino, seneta wefu mtarajiwa Boni Khalwale, gavana wefu mtarajiwa Cleophas Malala, abaruchi bebutere, abamama, abapapa, abana banje, muliena mukhwinjisiye, mwinjisiye obwami bwebitendo, obwami bwa furaha, obwami bwamanya abandu batiti. Basi abamama, nimunyola omwana, obululu bukhulumanga wibula omusiani, obululu bukhulumanga wibula omukhana, shibuli bulala, shibuli bulala. Bana abasiani barulamo barambiye, banyola tsikasi tsingali tsingali, abakhana befu bakhupa eshibi. Nikatieli nomba nobubeyi. Aya, lekha murebe khulirebo ni munjiba, president nomusatsa nomba nomukhasi? Deputy president omusatsa nomba omukhasi? Gavana Kakamega nomusatsa nomba omukhasi? Deputy governor nomusatsa nomba omukhasi? Mana